Maana yake kama vita hii itaendelea, mafuta yatapanda, na mafuta yakipanda ndio kila kitu kitapanda. Sasa kama tunazalisha wasomi hawawezi kumsaidia hata mtoto aliyomeza shilingi mpaka alipe. Je, ningelikuwa sina? Je, ningelikuwa sina uwezo wa kutafuta hivyo, wangemuacha afe? Makitokea jana nilimtuma, nilipopata taarifa asubuhi nikamtuma mtu mwingine kwenda kuthibitisha, maana kichwani ilikuwa haingii, lakini mwishowe dada yangu kanipigia simu mwenyewe, maana wanipigia watu wengine nikaona kitu hakiwezekani, akanipigia mwenyewe akaniambia, bwana, huyu mtoto anakufa sasa, maana macho anapanda, wamesema bila 220,000 hawezi kuitoa. Hawa ndio wasomi wanaozalishwa kila mwaka na taifa husika. Hawajiwezi kwa lolote zaidi ya fitina na majungu na roho mbaya. Ndio ninachokiona mimi, ni imani yangu mimi. Ukishasema tu una degree, ushasema tu una PhD, ni nafuu, ni bora niongee na mchekeshaji kuliko kuongea na msomi wa Tanzania. Mtazamo wangu, yaani kuna wasomi 90% naweza nikaongea na wasomi 2%. Jinsi nilivyoitembea dunia, ninavyoona watu wanavyotatua matatizo yao. Angalia, nakupa mfano wa Irani. Mimi napenda sana kutoa mfano katika nchi ambazo zinajinasua. Irani tokea wawekewe vikwazo, huu ni mwaka wa 40. Mwaka wa 40. Leo ona unavyoionyesha dunia. Hawakuomba mama wala hawakuomba baba. Wametumia vijana wao, taaluma zao, mila zao. Leo hawajamuomba mtu msaada. Leo hawajaomba mtu msaada. Hawajaomba msaada wa silaha, hawajaomba msaada wa bajeti. Mnazalisha wasomi kazi kuongea Kiingereza, hata bajeti zenu za ndani hamwezi kuzicontrol wenyewe. Alafu unabana pua, mimi nimeenda shule. Shule gani hii? Kiasi kwamba hata jambo dogo lililokuwa ndani ya taifa haliwezekani. Anaosema hivyo utamshambulia, utamfanyia dhulma kwa sababu tu anakwambia ukweli. Na nakwambia ukweli, wasomi wengi wa Tanzania hawatakagi ukweli. Ukizungumza na mtu ukiona hataki ukweli, ujue huyo kasoma sehemu fulani, zuzu, wala usipate tabu, endelea na shughuli zako. Sababu hawataki kuambiwa ukweli. Wanavaa makoti yasiyokuwa yao, hawawezi. Kwa ombi langu kwa wewe unaofanya mapenzi kiholela au unafanya starehe kiholela, kuwa makini, kuwa makini. Dunia imebadilika sana. Leo mimi nasikizaga sana taarifa za Kiarabu. Leo wamewaambia Washington wakati wote jamaa watawapiga. Wametengeneza bomu kutoka kwao, watu wenye vikwazo miaka 40 wanatengeneza bomu kutoka kwao linakwenda zaidi ya kilomita kadhaa. Leo ile taifa la Mungu, tunaambiwa taifa la Mungu, haiwezekani tena kuzuia mabomu. Mabomu yanaingia kama yanaingia sokoni. Na hao watu wanaopigwa walikuwa hawana vikwazo, ndio watoto bora duniani, hawatakiwi kugusa. Lakini nchi inazalisha wasomi, nchi haina vikwazo, inazalisha wasomi hawezi kufanya chochote zaidi ya kuongea Kiingereza na fitina. Yaani mimi sijaona, mimi natembea, mimi nilikuwepo tokea enzi za Mwalimu Nyerere wakati wa kula zile hapa iko sura Mwalimu Nyerere, hapa hakuna sura Mwalimu Nyerere.